Economically.
Wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Kisumu kujitokeza na kujihusisha kikamilifu katika kuhakikisha uboreshwaji na utoaji wa huduma na maendeleo kwenye kaunti zinazotekeleza kama walivyokusudia. Haya ni kwa mujibu wa Balozi Rukia Subow, mmoja wa wanakamati wa kamati maalum inayotathmini namna serikali za kaunti zinavyotekeleza miradi ya maendeleo humu nchini. Akizungumza jijini Kisumu, alisema wakazi wana fursa ya kutoa malalamishi yao kwa kamati hiyo iwapo wanahisi hakuna uwajibikaji, ili ripoti iandikishwe na kisha kufikishwa kwa magavana ili waeleze ni kwa nini miradi au maendeleo fulani haijatekelezwa.
We've been complaining, and of recent we are seeing lights are coming back, and we will be thankful about that. And we are still requesting for our governor to emphasize for the employees of county government to do their work diligently.
I want to appeal to the Kisumu people to be able to come out and be able to take responsibility and a role in the development which is happening, because all these things affect us in one way or the other. If you stay back and the road is bad, you are the one who is going to follow that road. If you stay back and there's no street light, then you are going to be attacked.
So we are looking at issues like health, which has done very well in county government of Kisumu, but we also see lower rating, 31%, 33% on drugs and other issues like pornography. We need to improve on those ones, and we need to tell him what is happening, why is it very low to the governor, so that if he gets the report, he knows where he will put more effort.